Je, unalifahamu bibo? Tunda linalobeba korosho na linaweza kutengenezwa nyama, mishikaki na bidhaa nyingine. Huko mkoani Mtwara kuna kiwanda kimeleta neema kwa wakulima wa korosho baada ya kuanza kuchukua malighafi hiyo na kuigeuza kuwa nyama. Martina Ngulumbi anatupasha zaidi katika hadubini hiyo.
Miaka nenda miaka rudi, wakulima wa korosho hapa nchini wamekuwa wakiishia kuzalisha korosho na kuziuza zikiwa ghafi chini ya mfumo wa stakabadhi ghalani, huku wakikosa utaalamu wa kuendeleza na kusindika matunda hayo ya mabibo ambayo wengi wao huyaacha yakiharibika na mwishowe kuyatupa na kuyachoma moto. Wataalamu wanasema katika kila kilo moja ya korosho ghafi hupatikana mabibo kilo 9 ambayo huonekana hayana thamani tena kwa wakulima kama yanavyoonekana hapa yakiwa yametupwa baada ya kuonekana hayana kazi.
Hii serikali mimi naishauri, sababu haya matunda haya ni mali. Mali haya matunda haya kama ndio yanakuja kama hivi, inakuja kutolewa elimu namna hivi, ni vizuri na sisi ingekuwa tunapata elimu ya kutengeneza hizo fursa zinazokuja hizo.
Hivi sasa neema imewashukia wakulima wa korosho hapa nchini baada ya wawekezaji wa viwanda vya kubangua korosho vya ndani kugundua teknolojia mpya ya kubadilisha mabibo na kuwa nyama, mishikaki na bidhaa zingine. Kutokana na kuwepo kwa fursa ya biashara mabibo katika mataifa ya Brazil na Sweden, mwekezaji mwenyeji Mahmoud Sinani anaguswa kuanza kuyatumia matunda hayo ya mabibo kwa kutengeneza bidhaa kama vile nyama, mishikaki, mvinyo, sharubati pamoja na jamu. Mahamudu anasema hununua mabibo kutoka kwa wakulima na kuanza kuyachemsha na baada ya hapo huanika kupitia mashine ya oveni, na hapo muonekano wa mabibo hubadilika na kuwa misili ya nyama ama mishikaki.
Hii ni basically sisi tumepata ujuzi huu wa kutengeneza haya mabibo kwa marafiki ambao wako Sweden, wako nje ya nchi. Kwa hiyo wale tumeona sisi kwenye hizi blogs pamoja na hizi research ambazo tunazozifanya kila siku, kwa wenzetu wanafanya haya, basi na sisi vile vile tuige au tuende kujifunza. Kwa hiyo tukafanya mawasiliano, tukapata walimu ambao wamekuja kutufundisha. Lakini natoa pongezi sana kwa kina mama wetu ambao wako wepesi sana kiakili, wameweza kujifunza kwa muda mfupi sana kutengeneza hii product.
Mahamudu Sinani anaelezea namna tunda la bibo lilivyo na fursa katika mataifa mengine.
Sisi kwa tunasikitishwa kwa muda mrefu sana kama sisi wa Tanzania haya mabibo yalikuwa yanatupwa tu. Yani 90% ya mabibo haya yalikuwa yanatupwa na only maybe 10% labda unatengenezea pombe na nini. Kwa hiyo hii ni mali. Ukiangalia katika nchi zingine jinsi mabibo wanavyoyathamini, na sisi tunayo mabibo, maana ni kitu ambacho cha kusikitisha sana. Lakini kwa sababu hiyo sasa tukaamua tufanye research. Tukafanya research na tukaona kama sisi tuna uwezo kuproduce, kutengeneza bidhaa kutokana na haya mabibo.
Kwa upande wake Rogers Njama ambaye ni meneja wa kiwanda hicho cha Jabali anabainisha hatua mbalimbali za usindikaji wa mabibo wanazozipitia.
Baada ya process ya kupima tunasafisha, alafu tunachemsha. Baada ya kuchemshwa zinawekwa kwenye oven, zikikauka ndipo zina kwa kiwango ambacho kinakuwa kimefikia ule ubora wa kukipaki kwenye vifungashio. Kwa hiyo tunapaki kwenye vifungashio ndipo zinasafirishwa nje kwa ajili ya kuuzwa. Kwa sasa hivi tupo kwenye level ya naweza kusema ni utafiti ama kuangalia soko likoje kwa kuuza nje ya nchi ambapo wenzetu tayari wanatumia.
Kadhalika, bibo lina uwezekano wa kutumika kama njia mbadala ya kupata ladha ya nyama baada ya kuungwa na viungo mbalimbali.
Tanzania tunaelekea kwenye nchi ya kukuza viwanda. Sasa kupitia zao hili tunategemea itakuwa pia ni chachu ya watu mbalimbali pia kujifunza zaidi, na kama wamoja waanzilishi wa huduma hii au historia ya Tanzania kuanzisha huduma zao hili kuwa kama moja ya kipato kwa kila mwananchi kuanzia wa ngazi ya chini Yaani mkulima ama vijana ama kina mama. Kwa hiyo tunategemea au matarajio ya kiwanda chetu ni kwamba zao hili baadaye liwe kuwa ni zao ambalo linaweza kuwa ni moja ya chanzo cha mapato makubwa kwa mwananchi mmoja mmoja, jamii iliyozunguka eneo ambalo wanazalisha pamoja na taifa kwa ujumla.
Kando na bidhaa za chakula, viwanda vya usindikaji wa korosho vinaweza kuzalisha bidhaa zingine kama mafuta kung'arishia, rangi, dawa, chakula cha wanyama na kutoa ajira kwa akina mama na vijana, kama wanavyoelezea Fadhira Nasoro na Asia Juma wanavyonufaika na uwepo wa kiwanda cha Jabari.
La kwanza nashukuru kwa kuwa kuna mitihani tunapitia, tunapambana nayo, na ajira hii tunashukuru kwa kuwa tumeipata na tunaitumia hii fursa. Tunashukuru akina mama tumepata fursa ya kutengeneza mishikaki ya mabibo. Tunaitengeneza mishikaki, tumefunza kutengeneza mishikaki ya mabibo kwa faida yetu wenyewe. Alafu tunashukuru pia tunajifunza mambo mengi. Tunabangua korosho, tunamenya, tuna grade kila kitu.
Kanali Patrick Sawala ni mkuu wa wilaya Tandahimba, amepongeza hatua ya uwekezaji huo na kuwataka wadau wengine kuwekeza wilayani humo, huku mdhibiti ubora wa bodi ya korosho nchini Joseph Merere anasema hatua hiyo itatoa fursa ya ajira hasa kwa kina mama.
Sana kwa hawa ndugu zetu wa Jabari kubadilisha kitu kisichokuwa na thamani kwenye zao hili la korosho kuwa kitu chenye thamani sana. Na kwa sasa hapa naongelea swala la mabibo. Tukiona mahali pengi mabibo yanaachwa tu, inachukuliwa korosho lakini mabibo yanatupwa. Lakini ndugu zetu wa Jabari wamepandisha thamani ya bibo kutoka kutokuwa na thamani na kuwa na thamani kubwa. Wamechukua ili bibo, wamefanya utafiti na sasa wanatengeneza products ambazo ni pamoja na mishikaki, ni kama nyama, wanatengeneza pipi, wanatengeneza juisi, na hili bibo sasa linakuwa na thamani kutoka kutupwa na sasa linakuwa ni kitu chenye thamani.
Kwa hiyo ubanguaji katika bodi ya korosho tutahakikisha kwamba watu wa Tanzania kama hawa ambao wanafanya hizi kazi pamoja na wawekezaji wengine waongeze thamani katika bibo, maana bibo limekuwa linatupwa kila mwaka, ni tani nyingi sana zinatupwa bila kufanyiwa kazi. Lakini sasa hivi mfumo huu katika msimu huu wa korosho mabibo yote yanaletwa hapa kiwandani na watu wanapata ajira na kuuza hilo bibo ambalo lilikuwa linatupwa.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho nchini Francis Alfred amesema wanafanya juhudi kubwa kuhakikisha wanatafuta mbinu mbadala ya kuongeza thamani katika mabibo badala ya kuyatupa ili mkulima anufaike zaidi na kilimo cha korosho.
Lakini pia tumejifunza kwenye korosho hii, kwenye kila kilo moja ya korosho ghafi ambayo inanunuliwa na kuuzwa mnadani, kuna kilo 9 za mabibo zinakuwa zimetupwa. Nirudie tena, kwenye kila kilo moja ya korosho ambayo tunaizalisha kuna kilo 9 za mabibo zinakuwa zimetupwa. Sasa kumekuwa na jitihada mbalimbali za kuangalia ni namna gani haya mabibo tunakwenda kuyaongezea thamani na yenyewe yaweze kutumika, ili ikiwezekana ifike mahali mkulima auze korosho ghafi, lakini pia auze mabibo. Yale mabibo ambayo anayatupa 9 anayatupa, ikifika mahali basi ayakusanye na yenyewe, kama kuna soko aweze kuyauza. Kwa muda mrefu hatujaweza kuuza mabibo kwa sababu moja, tumeshindwa kubiasharisha bidhaa zitokanazo na mabibo. Kwa mfano, kutokana na mabibo unaweza ukatengeneza wine ya mabibo, unaweza ukatengeneza ethanol kutokana na mabibo, lakini pia unaweza ukatengeneza bidhaa zingine wanaita bidhaa inalingana nyama ya mabibo. Wanasema nyama ya mabibo, lakini ni kwamba lile bibo linaweza kutengenezwa likatumika kama chakula badala ya kutupwa. Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya, tumeanza jitihada mbalimbali za kuhamasisha viwanda kuzalisha hizi bidhaa zingine zitokanazo na korosho.
Tunda linatokana na korosho linajulikana kwa jina la bibo, na kwa hapa Tanzania bibo halina thamani, hutupwa. Kwa nchi za magharibi Bibo hutumika kama nyama, mishikaki, kutengenezewa juisi pamoja na bidhaa zingine. Nikiripoti kutoka kiwanda cha Jabali kilichopo Tandahimba hapa mkoani Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.